Hi guys and welcome back to Street Talk. I'm your host Mheshimiwa Bendawa. Leo kuna mazuri. Yaani ukiona niko na my two friends here, niko sandwiched, niko katikati yao. Jua leo kuna mazuri. So I hope mko sawa, mko salama, mnaendelea kusubscribe, pia kushare na asanteni kwa kutusukuma. So I'll give my guests one minute each ajiintroduce, aseme anafanyaga kazi wapi ama anafanyaga nini, ndio tuendelee before mjue what we are about to discuss. Yes, wacha nianze, ladies first.
Of course.
My name is Winnie Motogo.
Winnie Motogo, watu hawakusikii, ongezea volume.
Oh, my name is Winnie Motogo. Yes. I do safaris. Yeah.
So you look good with that Coca-Cola t-shirt.
Hello viewers, my name is Wanjohi Mwangi. I do consultancy in matters politics and governance. Yeah.
Thank you. Karibuni sana. So topic ya leo nataka ikuwe tu rahisi sana. Nataka tuulizane maswali maybe more personal. Hizi maswali ni za friends tu, ni za marafiki tu. So feel free mtujibu maswali. We want 30 questions za mafriends zenye tunaweza penda kuulizana. Mko ready?
We are very much ready.
Yeah.
Twende kazi.
Na nataka mkuwe genuine. So sitaki mtu anadanganyana hapa.
Okay.
Winnie, are you ready?
What? I'm always honest. I think so. But I'm a very honest person, so we start.
Wanjohi Mwangi, uko sawa?
Niko sawa. Bring them on.
Niko na 30 questions.
30 questions.
So pia mimi nitajaribu kuchangia kidogo.
Haina shida. Tusaidiane.
So, number one,
Yes.
Winnie, who is your hero?
My hero. My hero is my mom.
Your mother. Why? Why? Why do you think your mother is your hero and not Wanjohi maybe or someone else?
My mom is my hero because she's my idol. That woman, she has really struggled with me. Tumeteseka, lakini huyo mama, I salute her.
So,
Alafu yeye ndo amenishape to this woman I've become today.
Wow. Okay.
This boldness, hii nimetoa kwake. Na vile hata nifanye nini, I've really disappointed my mom in this life and hajai give up. She complains, but hajai nionyesha like I'm not good enough for her. Ananiambianga tu, just do it. Do what you have to do.
So ako hapo kwako kila wakati amekwama na wewe.
Yes, yes.
So Peter Mwangi Wanjohi.
Yes.
Eh?
Well, men are not emotional. I'm emotional beings. In as much as your question requires one to be a bit emotional because of the attachment and nini, I will say my hero is my dad, and I will stop it at that. Yes.
Yeye amesema hero wake ni mzae.
Yes.
To my case now, I guess my hero is my grandmother. Yule naweza muita tu hero juu alikuwa na mimi sana. Mi ni mtoto wa shosho na I guess alikuwa na mimi sana, ndo maana na crown as a hero, heroine of course, to me. So we go to the next question.
Oh, that's a good one.
If you could live anywhere, where could it be? Wanjohi Mwangi.
In Kenya ama anywhere in the world?
Anywhere in the world.
Anywhere in the world.
Yes.
Well. I think LA, Los Angeles.
Los Angeles.
Yeah.
Why?
Well, I'm a big movie fan, and the lifestyle they depict in movies about LA is something to die for. Unaona ni ile life, it's like partying, partying. I don't know if that is the actual thing on the ground ama it's just for the movies, but I think LA is a good destination to live. From where I sit, I think LA.
Apart from heaven, where most definitely that is where I'm headed. LA on earth, I think I will love and like to live in LA.
Okay, for me, I think I like Israel. I don't know why, but there's more I think I need to discover from these guys. Kuna the Jewish history about the birth and bringing up of Jesus and death, or hizo vitu zote. Then kuna hii country inakuwa tu, I think, superpower in a way. In terms of military, in terms of agriculture, in terms of how things are run there. Naweza penda sana kuishi hapo Israel. God willing nitapata pesa enough ya kuingia pale Israel. So, how about you, Winnie?
For me, mimi ni Mkenya na tabia zangu ni za Mkenya. So living in a
Kia Michael. Kia Michael. I knew it. Kia Michael.
tabia za Kayole za Bogigenje, so yeah, I would really love to live in a foreign country, but venye foreigners wakwanga wamepewa freedom fulani, na mi hupenda kujiachilia, mi hupenda I go everywhere I want, I do anything I want, and only in Kenya allows me to do that. So I think I'm okay living in Kenya, but huko kwingine naweza penda tu kutravel.
Na hizi mashida zote ziko Kenya.
Yes, I would love to live here, but huko kwingine naenda tu vacations.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. That's nice.
Because sitaki place nakuwa nimelimitiwa, which ukiishi places zingine hata ukuwe na do aje, bado as a black person and as a foreigner lazima tu utakuwa na restrictions fulani.
Okay. We go to the next question, the third question. Eh? What is your biggest fear? Winnie Mutogo, your biggest fear.
My biggest fear. Siku moja nikose kujitambua. Like
What the worst can happen ukikosa kujitambua?
kosa kujitambua, ile nimekaa sina mbele, sina nyuma, and my mother and my daughter, they are not there for me. That's my biggest worry. That's my fear. Kitambo, when I was still a teenager, when I was still young, my early 20s, I used to fear giving birth. That was my worst fear. Hey. Lakini hiyo day ilikaa mtu. Alafu sasa hiyo fear iliisha.
So uka overcome fear.
Nili overcome that fear. But kuna ile yenye siwezi overcome, like hiyo mimi nikose kujitambua na my mom and my daughter, they are not there for me.
So if you find yourself pregnant sahi, huwezi kuwa na fear ya ku give birth.
No, I really want a baby. I want a second one anyway.
I hope for joy you can unasikiza what is happening here. So how about you?
Well, my worst fear is that one day I will die and people will continue drinking in my absence. People will continue going to parties in my absence. Life will move on with my absence. I have never imagined that one day I will be out of this world and things will continue as usual. Yeah? People will continue eating in a kibanda where I enjoy my kamix and I'm not there. Chapati will be there. I will not be there to eat it. That is my worst fear. At times I sit and I even get depressed over the same, that the world will still continue.
I thought I'm the only one.
At times I wish that the day I go now to my 3-bedroom apartment in heaven, the world will also accompany me.
Itasimama.
Isimame tu tuende pamoja. Lakini I don't know what happen.
Haitasimama.
So my worst fear is that dunia itaendelea with or without me. People will eat meat, wataenda Kenya wapige sherehe, wataenda Mugithi, watu watakunywa my favorite drink, my favorite beer without me. Too bad.
Too bad. Hiyo hadi nimeifeel. Hiyo nimeifeel.
What I used to fear, which I came into, what do we call it? Nilikubali, is ni dedi nifunikwe na mchanga. Mi naonanga nikaa naweza amka nikiwa na huko ndani alafu hakuna mtu anaweza nisikia. So mi husemanga hata nikizikwa mnizike na kamulika mwizi na power bank na tu betri kadhaa.
In case unaweza.
Yeah,
Kutakuwa na network huko chini.
mi hata sijui kutakuwaje, lakini mtaanzia place kutakuwa na net. I fear.
Sijali.
Alafu mi naonanga ni kama Mtu akikulwa na mchwa ni kama ndasikia uchungu. Yeah.
I think my biggest fear, I guess ni, sorry guys for that. I think my biggest fear ni nifike 30 nikiwa broke.
You're not 30 already?
I'm not 30.
Oh.
I'm not 30.
Oh, baby boy.
Sijafika 30.
Uh,
Hiyo ka third floor mazee, ukifika pale bila kakitu.
Trigger.
Kunoma.
I think the next biggest fear ni kukuwa unhealthy.
Mm.
Even if mimi ni a slim guy, I'm healthy and I give thanks to the Lord.
Uh-huh.
Na siwezi taka at one time nijipate tu niko msick, ati niko hosi, sijui nini, ati naambiwa usikule hii, usikunywe hii.
Uh-huh.
Why? Like why? Kwa nini? So I think those two are my biggest fear as far as I'm concerned. Kama nyinyi mko sawa ukifika third floor ukiwa broke,
No one has ever wanted to be broke.
ni circumstances.
Ni circumstance wetu hutufanya tu, but we do try our best.
I also think I have an extra fear in connection to what you've just said. I also fear being poor. That is why I work so hard.
Kuna mtu alisema if you're past 25 you are no longer broke, you are poor.
Not bro.
And I guess you are, if you are not 25, you are 26 or somewhere.
I agree with that person. I agree with that person. I'm not poor, but I'm not wealthy.
Rich. You're somewhere.
I'm somewhere doing my thing.
Are you poor or rich?
I'm not poor and I'm not rich. Niko tu hapo. Niko tu hapo.
You're comfortable.
No, I'm not comfortable. I'm not comfortable at all, at all. But I'm trying. I'm really trying my best.
You're trying.
Na sajaza ni nani si pia ucheza kie.
Lazima acheze kie.
Atacheza kia. Siambie viewers utaweka till number pale wacheze kwa paybill.
Nichangiwe pia mimi.
Viewers, huyo mkubwa wa Coca-Cola tutaweka namba yake hapo, mcheze kaa nyinyi juu mazee, hatuwezi taka kila mtu akuwe poor.
Kabisa.
Tunataka soft life.
Yeah.
So number 4. Yes. What would you change about yourself if you could? Acha nianze mimi. Kama ningeweza kuchange maybe kwenye nitazaliwa. Unajua mtu hakuwa na uwezo wa kusema kwenye atazaliwa. But maybe ningezaliwa in a better, bigger, wealthy, richer family.
Okay.
Mazee, singekuwa na hizi mahaso zote leo.
Unataka kuwa from the Kenyatta family.
Sijasema ni wewe umesema, lakini ni wish ya kila mtu, ungesema kwenye na.
Kwenye ungezaliwa. So I think that's everyone's wish.
Na wewe side yako?
Well, if I could get an opportunity to change something about myself, I could change my diesel car. At least mafuta iko juu sana. At least ninunue gari ya petrol lakini ikuwe na cc ndogo. The one I'm currently driving
But si petrol iko juu ya diesel.
iko juu, lakini the consumption of my car iko juu sana. You know, it's a 3000 cc. Nitafute kagari tu kidogo ya mkulima mdogo, hata kama ni ka 25 cc hivi.
But you have a room of selling, ama haina resale value hiyo gari yako?
Well, napenda gari yangu sana. No, ilikuwa gari yangu ya kwanza. So kuna ile attachment.
Tungetaka kujua ni type gani. Pia sisi tunaomba tupate gari.
Well,
Mi guys bado sijapata, sijabarikiwa na gari na naomba sana hii mwaka isiishe, lakini imebakisha ni kama walisema wanapenda walking style yangu. What type of a car ama model uko na gani tujue ndio tuweze at least.
Okay, napenda German machines. Mine is a Volkswagen. Volkswagen VW.
VW.
Volkswagen.
Wow.
Yeah.
So if you could, Unaweza change hiyo gari.
Yeah, naweza badilisha, but iko bado ni German kidogo, ninge Mercedes Benz kidogo. Yeah, kasi 200. Yes.
Okay.
Are you still walking?
Yeah. Tunaambia watu magũrũ ta mahiũ.
Watu wa Subaru, Subaru.
Subaru. Yes, try.
Haya.
Mnaumia hii Kanairo.
Leo ungetaka kuchange nini kwa life yako?
I wouldn't want to be where I am today. I would want to be more successful. I would want to have more babies at my age now. Ndo nikigonga that floor pia ni kulea tu na kutulia.
Ebu give advice to some ladies hapa wenye wanakuona, maybe wako 18 ndo wanamaliza form 4, wengine wanaingia kole, kuhusu hiyo story ya kupata mtoi na nini before ndio sasa wa aim huko third floor. Kama vile una aim unasema at least nikifika third floor naweza kuwa na maybe watoto, maybe kitu kaa hiyo ama familia, kitu yenye ungetaka kuchange. Tell them something.
Mi ningesema ladies, kuna unajua kila mtu anakuanga na pace yake ya maisha. So mi huambia watu siku zote, have a baby when you're ready. Usipate mtu huyo alafu aanze kuwa stress, aanze kuwa gharama. You just have when you want to, when you're ready to have a baby. Ukuwe at your 40s, at your 30s, at your 20s, place unataka kupatia, wewe pata. Like sasa unaona yangu ni different. Mi nataka nikifika that class nikuwa nimemaliza hiyo story. When I'm about 35 I want to be nishamaliza hiyo story. Sasa hapo sasa ndo naanza kuslay.
Kusle.
Eh.
Okay, wanaume hawanaga expiry date.
Na tunanga sisi hata ukiwa 70 bado uko tu sawa kabisa.
Bado uko chonjo. Okay. Number 5. What really makes you angry? Wajoy Mwangi.
Well, there are many things, but one thing that moja
Kuna ile moja huwa inakuboo.
inanikasirisha haraka sana. Ama inafanyanga anga yangu ipande ama I think ni mtu kuniklikia. When you click at me, you make that noise. Yani inaonyeshananga, kwa Kikuyu tunaitanga konyarara, like
No, nyarara.
so that anyone who clicks at me, regardless of who they are, hiyo kitu inanikasiri, inanitoanga hasira yangu 0 to 100 in.
Lakini unajua hakuna mtu huwa ana click ukiwa umemfurahisha pia wewe, labda ulikuwa umemuirritate pia.
Yeah, but at least atumie something else kuonyesha frustration zake rather than kuclick. Kuclick hiyo inaonyesha nanga, me personally huwa inani piss off sana. Inanipissingi off sana. Hiyo kitu ingine maybe ni makanga ukaa na change yangu sana. Makanga akikaa na change yangu sana, anasema
Unafikiria kutoka tao mpaka Thika, unafikiria kitu moja bana.
Inakukasirisha?
makanga ujika nataka, ai, unaona anashuka mara
Na anakaa akishuka shuka. Na ni gidho.
Waweza kosa kumuona tena.
Unaweza kosa kumuona, sipendi makanga out, the guys who we call them conductors. Kindly, when you see me in your vehicle, by any chance, kindly rudisha change yangu mapema.
Okay, mimi yenye huwa inanibore sana ama kunikasirisha, I guess ni hiyo, ni kama tu the same na yenye umesema. Mimi kwanza ukinidharau ama uniweke parking, nachukia kuwekwa parking. I'm very impatient. Na nachukia kudharauliwa regardless kama wewe ni president ama wewe ni nani ama ni karao, nipe respect yangu, I give your respect pia. So isikuwe ni unanidharau, hiyo itani agitate na nisikie huyu msee amenibeba wana. Ama tuseme we tupatane saa fulani, tufanye ABCD, nikupe allowance ya 10 minutes, nifike maybe before time ama ako courage tu ka 10 minutes upitishe hapo, mimi nitaboeka, I'll get angry na mi nizidi. How about you?
I hate to be disrespected as a woman. Hiyo kitu hai nasikianga hadi nikaa natoa moshi na masikio.
Unaona kwa cartoon venye tulikuwa cartoon tuna turn red alafu tumoshi tunatoka hivi.
Oh.
That's how I feel. Mi nachukia kuwa disrespected. Sijui ni venye nakwanga nimejieka like an alpha female. Mi nachukia
Ama wewe ni feminist?
I can say that.
Ni wale watu.
Nachukia sana kuwa disrespected as a woman and to be body shamed and people not minding their business. Hiyo kitu nishukishia mbaya. People don't mind their business, like they don't, and I'm like, shida ya Wakenya ama shida ya watu inakuanga hiyo tu ndo vitu zi unishukishia zinaweza fanya hata ni jam, hata nikose kuongea na shake tu ni kujam ndahuhia ta munyi.
Ah, ndukahuye.
Disrespect. Another thing I hufanya na jam ni mtu ajaribu kunionyesha like as a woman anaweza nigonga. Ndo nakuanga brother hapo ndio natoanga the in me.
Uh-huh.
Yeah.
So, wacha tuendelee. Number 6. What motivates you to work very hard in maybe zile majob zako? Ni nini huwa inakumotivate sana?
Kitu ni motivate ni I hate poverty and dokta yangu ndo anafanyanga ni nikazane kila siku na ni motivatingi kila siku. Like nikitoka asubuhi, maybe akienda shule, mimi nikienda job, ananiambia, "Mama, umeenda job?" Na jioni nikirudi lazima niambie, "Mama, umeniletea nini?" Ataanza kutuonyesha bag zangu and I really feel bad time nimeenda nikarudi hivyo na sina kakitu. So nikienda huko nje, kitu motivate ni lazima niteremke na kakitu, lazima nikirudi kejani nikuje na something because of my daughter. Alafu I've said my mom is my hero. Huyo mama ameteseka sana na my mom and my grandma, na venye ameteseka na mimi sitakangi kumwangusha. Kila siku ananiambianga na umenye ti kuhuthu wathi na kuu ukang'ang'ana no igua. So translation mtekea hapo chini. So nikiendanga nikifanya kitu hata nikiwa almost ku give up, ako kasauti kama my mom kananiongeleshanga lazima nijitume. So that's what motivates me, yeah.
For me, I guess maybe ni vile nataka kuchange maisha yangu na maybe life yenye naweza taka watoi wangu waishi, na pia ningetaka pia kubadilishia mzazi na my siblings life, ama zile lives wameishi pia, juu I guess mimi nimelelewa kwa mashida, so I understand poverty, so I'm trying to make it happen ndio at least ni get something na nibadilishie watu kadhaa maisha. Hii African life yenye tumeishi nayo, umaskini, at least initoke kwa lineage ya familia yangu yenye sasa nitakuwa nayo mimi. Maybe that's what motivates me a lot. Na of course kupay my bills, keja, food na maybe mavazi, though siendangi sana huko kwa boutique. So how about you?
Well, I'm motivated by kama vile tu umesema poverty. You know, I know poverty by all the three names. And I have met poverty face to face.
Yeah.
And because I don't want to be a cousin of poverty, or maybe poverty to be part of my life, I am motivated to even work extra hard. Two is the many responsibilities, especially if your background is not so well. There are so many people who depend on you. So you have to work extra hard for you and for them.
True.
And yeah, so poverty ndio inafanyanga na grind, napata stress and everything goes. I have a big plate to fill and I have to grind.
Okay.
Shida.
Okay, shida inasukuma watu huku nje. So, number 7, what's your proudest accomplishment? Ni nini ushaipata ukasikia yenyewe nimeachieve? Ati finally ndio hii nimeachieve. Tuanze before Winnie afikirie.
There are two things.
Aha.
One is growing a beard.
Aha. Eh.
The day I noticed my beard was out, that was an achievement.
Eh. Ah.
That was on a light note though.
Kwani wakati haukuwa nayo what was happening?
I was feeling naked. That was on a light note though.
Eh.
Something that I've achieved and I felt, yeah, that I did something was the day I was supposed to graduate.
Mm.
The day I graduated from the university, I felt at least I've accomplished something that I've always wanted to accomplish.
Mhm.
However, I didn't graduate, like I didn't go to the actual ceremony because you know, people from poverty.
Mm.
I was given money to go and hire the gown. Hiring the gown was 5,000 shillings. I nikapiga hesabu yangu nikaona nitoe 5000 juu ya siku moja.
I remember.
So me, I went and borrowed my friend's a gown, nikaivaa. That is a day before graduation, nikapiga picha nini nini. Though hizo picha hata zilipotea, I don't have any picture to even show that I went to school. Ile tu za shule shule.
Utakimbishwa kama Sakaja.
Yeah.
Tutakupeleka mbio.
But my certificates are legit.
Utashangaa sana.
I know my classmates, I know my lecturers, but at least
That day they will not know you.
Utakuwa unatafuta wote hawako.
Sijali, but at least nilifurahia niligraduate. That was one of the biggest achievement personally naweza sema nimeachieve so far.
On my side, ooh, nini hiyo nimeachieve sasa?
We cut. Hii kitu irecord.
Na record. Imeisha nini?
Kaisha betri.
Space.
Ina record,
Sasa naitaendelea kurecord aje?
But hiyo imerecord.
ina record, ina record, so bado inaendelea, ina count. Though si unaweza cut alafu tuendelee part ingine eh.
Hiyo inaweza kuwa nini moja.
Jirani ndefu.
Inaweza kuwa nini moja.